Karibuni tena wale wapenzi watazamaji wa kipindi cha Kikaango cha Mahaba kutoka QTV. Huko na mimi yule yule master wa kuuliza maswali ya kikaangoni hapa, naitwa Alex Fighter, fighter mwenye fighting zake, Mnyamwezi wa Unyamwezini, mtoto wa babangu. Yaani ni mitano tena mwanangu, ngosha mwenyewe. E bwana, huyu mrembo mnamuona hapa ametulia kidogo, ananesa nesa. Unajua wadada wa mjini wanaswaga. Hizo ndo swaga zenyewe. Afu anaangalia chini. Mwanamke lazima uwe na haya. Sio mwanamke unamtongoza amekukodolea hivi macho. Mwenyewe mpaka unasema hapa natongoza na kwa nini? Lakini dada kidogo unamsemesha afanya. Sasa anacheka kidogo na nini. Sio unakuwa na mahusiano, dada anajua wachezaji wote kwenye mpira. Anataja kuanzia namba 1 mpaka 11 na reserve na kocha. Dada ukimwambia Kinondoni anakutajia mpaka na mitaa ya nyuma. Kinondoni kwa nani? Sio ukitaja Kigamboni anataja maeneo yote kama dalali. Huwezi kuwa na mahusiano namna hiyo, lakini dada kidogo hivyo. Na leo tuko naye hapa. Huyu ni mtaalamu wa mahusiano ya kuinspire mambo ya mahusiano. Huwa tunamuona mitandaoni, tumeshamuona katika media tofauti tofauti akihojiwa, lakini pia mitandaoni ana clip zake zina trend sana aki-inspire watu juu ya mahusiano mbalimbali. Jitambulishe kwanza, utuambie we ni nani na unahusika na nini, alafu tutaendelea. Karibu.
Naitwa Lolo ya Bole, ni msanii.
Lolo. Hivi Lolo, tuambie clip yako moja ambayo ilitrendi, uongee yale maneno ambayo uliyaongea leo na watazamaji wa QTV wayasikie.
Zimetrend nyingi, sasa
Moja wapo tu. Angalia moja wapo ambao unaweza ukawaambia watu.
Hakuna mwanamke mwenye roho mbaya. Hakuna mtu mwenye roho mbaya kama mwanamke. Anaweza muda wote akabadilika, akawa rangi nyingine tofauti na unavyofikiria wewe. Zipo nyingi nyingi sana mpaka zingine unazisahau.
Kwa nini umeona wanawake wana roho mbaya? Kwa nini sio wanaume? Ikiwa wanawake wanalalamikia, yani wanaume, tena kuna jina lina trend mbwa. Kwa nini wewe umekuwa tofauti na wenzio? Umewasaliti vipi yani?
Hapana,
Uliona nini?
mimi sijawasaliti. Ila ni ukweli ambao upo. Sisi wanawake tuna roho mbaya sana kuliko wanaume. Tupo tofauti kidogo.
Tupe tukio ambalo ulisema oya, wanawake wana roho mbaya. Yaani wewe mwenyewe uliliona ukasema da, wanawake wana roho mbaya. Ilikuwa ni nini?
Tukio ambayo nalikumbuka, mwanamke alipewa kila kitu anachokitaka, alijaliwa kwa kila kitu, lakini mwisho wa siku hakumthamini, alimwacha, akaenda kutembea na mfanyakazi wake. Na mwanaume alikuwa anampenda sana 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 kuliko kitu chochote. Lakini hakujali upendo wake, akaenda kwa mwanamume mwingine ambaye hampi chochote kabisa. Na alimkana kwa maneno machafu na masimango pia.
Ili wewe umpende mwanaume afanye nini?
Ili mimi nimpende mwanaume afanye nini?
Yaani akifanya tu 1 2 3 mimi oya naruka naye.
Sio wote sasa.
Mimi nimesema mwanaume, yani ili mtu afanye nini wewe utampenda?
Mimi napenda sana kubembelezwa.
Dada deki. Oya, wanaume wa QTV mkimbembeleza tu imeisha hiyo. Na ukibembelezwa kwa muda gani unakubali?
Inategemea ni jinsi gani nimeridhika kiasi gani cha kunibembeleza wewe.
Kama masaa mawili hivi. Jamani. Anakuwa kubembeleza kwa nakusifia au kubembeleza tu jamani nyamaza. Unajua mimi kubembeleza nashindwa kuelewa. Ni kama vile tunavyobembelezaga watoto paka alale, nyamaza, au kubembeleza ni kwambia usijali, nenda yadi ukaangalie gari yoyote ambayo unaona itakupendeza. Ndio kubembeleza. Au kubembeleza bila kuwaje?
Hapana.
Kuna yale maisha fulani hivi ambayo unayaishi mpaka wewe mwenyewe unaenjoy kusema.
Au yale ya mvua ikinyesha, ziba masikio usikii kelele. Yaani nataka kujua hiyo kubembeleza imekaa kwenye engo gani.
Kuna maneno fulani mtu anaweza kuwa anakuambia unajisikia vizuri kwa wakati fulani ambao ulionao, aidha mgumu au aidha sio mgumu.
Yupi unampenda? Anayekupa maneno, anayekupa pesa?
Mimi nampenda anaye, mimi napenda utu, anayenipa maneno mazuri nikaenjoy.
Oya, maneno yako tu. Download maneno fulani hivi. Salma Lolo unaondoka naye kabisa mapema. Lolo, wewe na mwanaume wako nani mwaminifu? Swali gumu sana. Uaminifu na udownload? Haya, umesha download, tuambie.
Mimi ni mwaminifu sana kuliko yeye.
Wewe ni mwaminifu kuliko yeye.
Ndiyo.
Alifanya nini mpaka ukamtoa uaminifu?
Ni mtu ambaye anachiti sana.
Mmefumania mara ngapi?
Mara nyingi.
Wow, hongera kwanza kwa huo moyo wa kuvumilia. Kuvumilia kuna nili. Naamini unaamini kuna siku atabadilika.
Atabadilika.
Mpaka sasa mna muda gani na yeye? Miezi mingapi labda?
Mimi kwa kweli kwa sasa hivi sipo naye.
I'm single again.
Niko single, nilishachana naye. Ila kuna sehemu moja hivi tunamendea mendeana. Kaina hisi inaweza ikakaa sawa.
Kule mnako umeendeana, kwa siku mnaonana mara ngapi au kwa wiki?
Sasa hivi hatuonani.
Mmeweka akiba
Tumeweka kwanza akiba.
kutokana na mambo ya mwezi.
Yeah.
Sawa sawa. Lakini kabla ya hapo mlikuwa mnaonana kwa siku mara ngapi?
So kwa siku inaweza mara moja tu. Mara moja, sio mara zote hapana. Kwa sababu muda mwingine anakuwa na yupo kazini.
Siku ya kwanza kwenda kwake ukalala hadi asubuhi ulijisikiaje?
Bado sijawahi kwenda kulala kwake.
Wewe unaenda na kuondoka.
Yaani sijawahi kulala naye.
Mnasimama?
Bado ni mpya, hatujatoa siri bado. Hatujazifungua.
Unasubiri nini? Hauoni kama watakuwahi wajanja? Yaani nini ambacho kinasababisha msubiri?
Bado tupo kwenye mahusiano mapya, kwa hiyo hatujafikia ile stage ya kusema kwamba twende tuka nani bado.
Wewe waga ili mfanye mkutane na mwenzio mkianzisha mahusiano, huwa ni inapita muda gani ndio unasema liwalo na liwe leo namtangaza?
Inaweza ikachukua muda kidogo.
Kama muda gani?
Kama miezi mitatu, miwili au hata mmoja pia.
Wanaume wa wada
Oda.
wanasubiri miezi mitatu. Okay, hapa wakati anasubiria waga unampa habari gani?
Za kawaida tu ambazo ninazokuwa nampa. Wanaume wako tofauti unajua.
Ya, ni kweli, kweli.
Sio kila mtu.
Tuko tofauti kabisa. Hilo mimi sikupingi. Umeshawahi kwenda kwa mtu wako ukawa unakataa kataa ila moyoni unasema nataka mimi.
Hiyo ipo tunafanya sana. Sitaki nataka.
Hivi kwa nini waga inakuwa hivyo?
Unajua raha ya penzi msumbuane sumbuane kidogo. So ile
Yeah, niache bwana, mbona una haraka? Niache.
msumbuane sumbuane kidogo nini mcheze cheze.
Unakuwa unamwambia una haraka bwana na wewe. Au alafu ukiona anachelewa unamwambia mimi nataka kuondoka.
Yaani hapo ndo namwambia oya, mbona sikuelewi? Namwambia mimi nataka kuondoka.
Unamwambia mimi nataka kuondoka. Yeye sasa ndo atajiongeza yeye.
Ajiongeze. Asipojiongeza unalaumu.
Unaepuka yeye, muda mwingine anaondoka na hasira.
Anasema maana huyu ni wa wapi? Kwanza huyu kijana wa wapi huyu?
Sasa mshamba. Hivyo.
Anyway, wapenzi wa watazamaji wa QTV, huyu ndio Lolo. Nadhani tumepata experience yake kidogo. Kumbe wanawake sometime wanapokuwa wanakataa kataa, wanakuwa hawakatai kutoka moyoni, ila wanataka walazimishe kidogo. Hiyo ni experience kutoka kwake Lolo. Lolo,
Ndio.
naamini wewe pia ni mwanamke mzuri. Watu wengi wanajitokeza. Je, tangu umeanza kuinspire watu juu ya mahusiano, vipi DM?
Zipo nyingi.
Wanasemaje? Yani wanaona wewe ndio wife material nini?
Yaani ndo anaona mimi mwanamke ambaye hawajawahi
Yaani malaika. Wanakuona mtandaoni wanawaambia wanawake mtoka mheshimu waume zenu sio na nini. Wanasema wow. Wenyewe wanakutaka wewe unayejua. Hawataki uwaambie wale.
hawataki hata wake zao.
Okay, Lolo. Ushawahi kumtongoza mwanaume? Wewe ni binadamu. Na kama una confidence, huwezi kuacha kuongea ukweli unapopapenda. Au unaniambiaje?
Unamwambia yeye.
Ushatongoza wanaume wangapi?
Hapana. Sijawahi kutongoza.
Kumbuka vizuri.
Kwenye kumbukumbu zangu, hapana.
Unapenda mwanaume wa aina gani? Yani ukimwona unasema da, yani I wish antongoze huyu.
Mrefu, mwembamba. Eh.
Hivi kwa nini wanawake wote waga ni waongo? Wanapenda wanaume warefu wembamba, ila wanadate na wafupi wanene. Inakuwaga ni nini? Yaani ni kuwadanganya hawa warefu, kuwatia moyo wasijisikie vibaya. Maana wanatajwa lakini hata wenyewe wanasema mbona sisi hatupo kwenye soko, yani hatukubaliwi. Ila tunatajwa. Inakuwaje hii?
Kila mmoja na chaguo lake. Kuna mwingine anapenda mwanamume mfupi, mnene. Sio wote wanapenda mwanamume mrefu, hapana.
Rafiki yako gani anapenda mwanaume mfupi mnene?
Hamna.
Ila rafiki yako yupi ambaye yupo anadate na mwanaume mfupi mnene? Sema ukweli. Wapo eh?
Eh, hapo.
Ehe. Ndio maana nikauliza swali. Kwani hawa huwa warefu mnawatia moyo tu hawa warefu wembamba? Maana oga wanatajwa lakini hatuwaoni na watu. Huwa tunaowaona na watu ni hawa ambao hawatajwi. Upande wako unalizungumziaje?
Mi naona watukanao, sasa sijajua lakini. Ila mimi naona wapo. Wengine kuna wengine wanapata labda hela.
Okay. Mimi naamini kwamba mwanaume uliye naye unahisi ni sahihi ambaye mnamendeana.
Eh, kwangu ni sahihi.
Yeah. Na kwa nini umemuona ni sahihi?
Kwani namuona ni sahihi. Yuko vile ambavyo nilivyokuwaga nataka kwamba mwanaume awe.
Wewe unataka mwanaume aweje?
Si ndio kama hivyo unavyosema, mwanaume ni mwenye kunijali, kujua thamani yangu kama mwanamke.
Okay, hili neno kujali nalisikia sana. Kujali ni kufanyaje?
Kwani hujui kujali kweli?
Mnaojaliwa ni nyie bana. Inawezekana najua vingine kabisa.
Hapana, ndio hivyo hivyo. Kumjali mwanamke ni kumheshimu, kumpa kile anachokitaka, kumsikiliza, kumtimizia, hivyo.
Wow. Okay. Huwa ukikutana na boyfriend wako, mara nyingi huwa anakupa, yani mnavyoachana anakupaga nauli kiasi gani?
10,000.
Anakupaga 10,000. Na kuna siku alishai kutoa nauli pungufu ya hiyo au kuna siku alishai kuzidisha?
Anazidisha?
Kuna siku ushai kwenda hakukupa nauli?
Hapana.
Kwa hiyo kila ukiwa na shida na nauli lazima ukamuone mwamba.
Hapana, sio nikiwa na shida na nauli.
Au unakuwa huna shida nazo?
Yaani kama tumeahidiana kuonana, nitaenda, lazima nipe nauli kwamba niende.
Kumbe ni lazima.
Lazima sasa nitarudije?
Kwa kila ukienda kule hamna nauli. Ukiendaga kule unakuwa hauna nauli ya kurudi.
Sina hela. Kwa hiyo sio kwamba nikienda kila kwamba ni kila siku.
Unaendaga mara moja moja.
Mara moja mara moja ndio.
Neno gani zuri ambalo wewe unalikumbuka anakuambiaga?
Ambayo nalikumbuka. Nachokumbuka kwamba alikuwa ananifuata kwa muda mrefu kabla sijawa naye. Kwa hiyo akaga ameniambia kwamba kwa sababu kwenye mahusiano yako mengine mimi ninakupenda. Kuwa naye huyo siku akikuacha mimi nipo, nitakupokea na kupenda.
We.
Hiyo ndo neno nalikumbuka.
Kwa hiyo ulivyoachwa tu ukasema nina akiba yangu mie. Yaani nijitese. Ukachukua simu ukaipigia akiba. Oya, amesepa. Mwamba huyu hapa. Kumbe wenzetu ulikuwa unaishi una akiba. Unajua ukiwa na akiba unakuwa na confidence.
Hapana.
Na alivumilia kwa muda gani?
So miaka 2.
Anasubiri akiba yako iko vile vile. Akiba haiozi, wapenzi watazamaji wa QTV, akiba haiozi. Na hii akiba ilikuwa kiboko, miaka miwili sio mchezo mzee. Lakini mwisho wa siku mvumilivu hula mbivu, na amevumilia, amekula mbivu. Kwa hiyo wakati uko na mkeo, mpenzi wako mshikilie sana, maana kuna wana wanapiga akiba, yani wanaambia bana, mwamba akifa mimi nipo, mwamba akikuacha mimi nipo. Yaani ukisimama nchale, ukilala nchale, ukikimbia nchale, yani hamna pa kutokea. Lolo, kiasi gani ambacho ushawahi kuongwa na kikumbuka? Yaani kilikuwa yani, he, mbona sijawahi?
Kwani mpaka nikitaje?
Yaani sijui kuna ile. Yaani kwamba hujawahi kupewa 20,000 labda ndio mara ya kwanza. Ilikuwa ni kiasi gani?
Jamani. Mpaka nihitaji kiasi.
Taja tu, kwani una shida gani? Hela si zako.
Zilishagaisha sasa.
Unazitaja tu kwamba da. Unajua ukizitaja hata aliyepo anasema da, inabidi nipande dau.
Nakumbuka alinipaga 1,200,000 kwa niaba ya kufungua biashara ambayo nilikuwaga nimemuomba.
Oh. Yuko wapi huyo mtu aliyekupa 1,200,000?
Nilishaachana naye.
Oh, ni tangu mwachane naye mna muda gani?
Tuna kama miaka 5 toka nimeachana naye. 5.
Ushakutana naye?
Nakutana Tena naye namuona kwenye simu status.
Mna chati.
Eh.
Ashakukupa nyingine, mlivyoachana ashakukupa tena shilingi ngapi? Yaani hampo kwenye mahusiano ila akakupa.
Ah, nilimwambiaga tu sina vocha akanitumia 50,000.
Ah, walete DJ 50. Huyo ndo mwamba. Wewe yule waga hujawahi kumtolea mfano mwanaume wake mkigombana unamtolea mfano? Hebu iga mfano kwa mwenzio. Tumeachana lakini 50,000 vocha. Hujawahi kumtolea mfano?
Hapana, sijawahi kumtolea mfano. Sipendagi nimzungumzie mbele yake.
Kwa nini umzungumzie?
Ah, sio vizuri kuzungumzia mahusiano yako ambayo yaliyopita kuleta mahusiano yako kwa mtu mwingine ambaye unaye.
Okay. Tangu mwachane mshakutana mara ngapi? Yaani mkatoka out. Unajua sio ugomvi. DIX sio vita. Mkakaa sehemu mkapiga story.
Sijawahi kutana naye.
Hajawahi kukuomba mtoke.
Ananiombaga nitoke kwa sababu ananipenda. Mimi nilimwacha wakati yeye ananipenda.
Unazivimbia hela?
Hapana.
Eh.
Hela ni sawa, lakini ukiwa unapewa hela afu ukiwa unadharaulika inakuwa haina faida yoyote.
Ah, yule yeye shida yake ni anadharau.
Ana hela lakini hajali. Sasa huwezi kuwa unampa mtu pesa afu unamdharau. Yaani kama pesa ya masimango hiyo. Mimi binafsi siipendi.
Ulishawahi kuwa na urafiki na wifi?
Tunaita na mashoga. Shoga yangu.
Yaani kindakindaki. Alikuwa ni bwana yupi huyo ambaye alikuwa ndo wifi huyo?
Yule alikuwaga ni kaka yake, ila sikuwahi kujaga kuonana naye zaidi ya kuongea naye kwenye simu. Alinipendaga yule dada, akataka niolewe na kaka yake. Kwa hiyo tukawa mashosti, wifi, wifi hivyo tuna
Kwa hiyo mkaishia tu kudeti lakini hamkwenda kwenye ndoa.
hata hivyo hatukuwahi kuonana naye kwa sababu yuko nje mpaka leo hajawahi kurudi.
Hamuwasiliani
Tunawasiliana.
mpaka leo.
Ehe.
Akirudi huwezi jua. Unajua mambo ya nje bana, anaweza akaja na mazawadi nini.
Hapana.
Sasa yeye ameoa.
Shaachana, shaoa.
Ah, labda dini yake inamruhusu.
Ni Mkristo.
Ah, yeye haimruhusu. Okay. Sawa. Lolo, umekuwa mtu ambaye unaelimisha mahusiano katika engo tofauti tofauti. Lakini nataka kujua katika engo moja ya mahusiano. Unahisi kwa nini wanaume wamekuwa waoga kuoa?
Kutokana na wanawake wanaokutana nao ndio sababu inawafanya wawe waoga kuoa.
Wewe ushaumiza wangapi?
Ameshaumiza wengi.
Huyu dada hana mtu anayempenda kabisa, achana na shemeji yako. Yaani yule ndo yani akikohoa huyu hapa.
Yupo mkaka mmoja hivi ndo anampenda lakini hampi chochote, lakini anampenda yeye.
Lakini anampenda tu. Na wanaonana na nini.
Na hela anampa.
Yule kaka hajui chochote
Hajui chochote.
kuhusiana na mtu wake.
Yani hajui, yani hampi chochote yani.
Ah, yani yule kaka hajui chochote kuhusiana na huyu kwamba wakipiga simu ni bei zao tu.
Hafahamu.
Maskini.
Hajui chochote kwamba yule mwanamke anafanya biashara. Hajui.
Amepanga?
Amepanga. Tena upande.
Yaani ana maendeleo.
Anaendelea kutosha tu.
Da. Hii inakuwaje? Naam, tulikuwa naye Lolo huyu hapa, mtu anaye inspire mambo ya mahusiano, hasa anawa inspire sana wakina dada. Naye ameeleza vitu vingi sana, tume experience, tumeona hata aina ya watu ambao wanaishi nao, the way ambavyo wanaishi, na ni maisha pengine ya wewe unayenitizama. Sijui kwa nini unafanya hivyo, lakini Mungu akusaidie ili upate kujua nini cha kufanya, kwa sababu siamini kwenye mwisho mzuri katika hiyo condition.
Lakini pia tumepata experience kubwa sana juu ya mahusiano ambayo ametusimulia. Naamini kuna kitu umejifunza kulingana na majibu aliyokuwa anayatoa kupitia mahusiano. Kuna kitu tumejifunza. Kama una akili utakuwa umeongezeka kwa sehemu. Asanteni sana, na hapa ni QTV. Nami nilikuwa pamoja nanyi, naitwa Alex Fighter, mtoto babangu mitano tena. Na leo tulikuwa na Lolo. Lolo, unaweza ukawatajia akaunti yako ya Instagram, mitandao yako ya kijamii Facebook na Twitter, sijui na nini. Wadada mnaita Twitter eh?
Siutumii mimi huo mtandao.
Twitter. Kuna watu wanaita Twitter. Yani Instagram wanaita Insta. Mlimani City wanaita Mlimani City. Au vipi bwana? Hata Msukuma, Wasukuma tukijaga town huku nini? Mwanza tena tuiti Mwanza, tunaita Loxir. Watajie mitandao yako ya kijamii.
Instagram natumia Lolo ya Bole, TikTok natumia Salma Said. Mitandao tu nayotumia.
Basi wale wapenzi wa kusikia mawili matatu juu ya kuongeza ufahamu kwenye swala lako la mahusiano, nadhani mitandao yake ya kijamii umeisikia. Endelea kutufuatilia QTV. Asanteni.